Ndugu wanasemina, matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mkoa wa Kilimanjaro yanaonyesha kuwa idadi ya watu imeongezeka kutoka watu 1,640,087 mwaka 2012 hadi kufikia watu 1,861,934 mwaka 2022, ikiwa ni sawasawa na ongezeko la watu 221,847. Idadi hiyo inamaanisha kuwa kasi ya ongezeko la idadi ya watu katika mkoa wa Kilimanjaro kimepungua kutoka asilimia 1.8 mwaka 2022 hadi asilimia 1.3 mwaka 2022, ikiwa ni chini ya kiwango cha ongezeko la idadi ya watu kitaifa ambapo ni asilimia 3.2 kwa mwaka 2022. Sasa takwimu hizi nikizizungumza hapo, kuna watu wananitizama. Sasa huyu bwana mbona anasema 2012 tulikuwa 1,600,000, si ndio? Alafu nikasema 2022 tulikuwa wangapi? 1,800,000. Alafu nikasema percentage. Unaona? Sasa unaona? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kasi yetu ya kuongezeka ni iko chini. Sasa mimi hapa sisemi kwamba tukitoka tukaongeze sana, tuongeze kwa mpango ambao umeelekezwa. Aidha, matokeo ya sensa na majengo yanaonyesha mkoa wetu una majengo 515,091. Kati ya hayo majengo 406, majengo 406,838 tayari yamewekewa anwani za makazi. Utekelezaji wa sensa ya majengo na anwani za makazi ni endelevu, kwani majengo yanaendelea kujengwa na yanapaswa kupatiwa anwani za makazi, hivyo kazi iendelee. Wakati tunahesabu, kuna watu wengine ndio walikuwa wanajenga, wengine walikuwa hawajapata viwanja. Kwa hiyo hili ni zoezi la nini? Ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tujenge, na sisi tukija tutaendelea kuweka namba na anwani zile za makazi. Matumizi ya matokeo hayo ya sensa yatatusaidia kufahamu tuko wapi katika maeneo yetu kwa jinsi, umri, fursa za kiuchumi zilizopo pamoja na taarifa nyingine ambazo zimeelezwa ndani ya sensa. Matokeo ya sensa yatabainisha hali halisi ya upatikanaji na ubora wa huduma za kijamii kama vile huduma za maji, miundombinu ya barabara, huduma za afya, elimu, nishati, masoko, mabenki na mawasiliano. Hivyo matokeo ya sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu sana ya kisera katika kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Hatuna budi kuyaelewa na kuyafahamu matumizi yake, kwani ni jambo la msingi ambalo litachochea kasi na kutatua kero za wananchi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Ndugu washiriki, napenda kusisitiza kwenu viongozi na watendaji wote kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni pamoja na takwimu nyingine za kisekta zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ziwe ndio msingi wa kufanya maamuzi ya maendeleo katika mkoa wetu. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi yawe ndiyo dira yetu itakayotuongoza katika kuandaa na kuuisha sera, kupanga na kufuatilia utekelezaji wa mipango ya programu za maendeleo ya mkoa wetu na kutathmini utekelezaji wake. Idadi ya watu na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yawe ndiyo ya kusambazwa kwa njia mbalimbali ikiwemo machapisho na usambazaji wa njia za kidigitali. Hivyo mipango yetu haina budi kuzingatia matokeo na viashiria mbalimbali vya matokeo ya sensa, na zaidi ya mipango yetu izingatie mwenendo wa kasi la ongezeko na idadi ya watu katika mkoa.